Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye mpango wetu wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano kwa maana ya mwaka 2021 22, 25 26. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiri mapema mimi ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya bajeti, kwa hiyo nimechangia mara nyingi katika maeneo mengi. Kwa sasa nitumie nafasi hii kuchangia eneo moja tu ambalo pia nilitumia nafasi kama hii kuchangia mpango kwa mara ya kwanza mwezi Februari katika eneo la ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimpongeze sana na mimi sana Mheshimiwa Waziri kwa kutuwasilishia mpango mzuri, lakini pia nimpongeze mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti kwa jinsi ambavyo waliweza kutuongoza na kufika na mapendekezo hayo ambayo waheshimiwa wajumbe wameyaona. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango huu una maeneo matano ya vipaumbele, lakini binafsi nitajielekeza katika eneo moja la kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu. Hapa yako mambo mengi ya elimu, ya afya na kadhalika, lakini mimi nimebeba hili la ardhi. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijasema sana juu ya eneo la ardhi na hasa upimaji, natamani nitambue sana mpango wetu ulieleza wazi nia yake ya kupima ardhi nchi nzima, na hii nia wala si mpya sana kwenye mpango wa tatu, ulikuwepo pia mpango wa pili, na nikikumbuka sana katika mpango wa pili tumeendelea sana kupima ardhi, na hii nipongeze sana Wizara ya Sekta kwa kufanya kazi nzuri sana kitakwimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili tufahamu vizuri maana halisi ya kupima ardhi ni lazima tujue faida zake. Chache sana kwa sababu ya muda. Tukipima ardhi maana yake tutatambua kisheria umiliki halali wa kipande kilichopimwa, lakini pia kuongeza thamani ya ardhi, kuongeza usalama wa ardhi, lakini pia ardhi hutumika kama dhamana na zaidi huondoa migogoro kwa majirani. Mheshimiwa, pamoja na mambo mengine, hizo zikiwa ni sifa chache sana, lakini malengo ya upimaji katika kipindi cha kilichopita cha mpango wa pili tumepima vizuri sana. Katika kipindi cha mwaka 15 16 hadi 20 hadi 19 20 tumetoka katika upimaji wa karibu viwanja 74,000 mpaka kufikia viwanja 150,000. Ni ongezeko zaidi ya viwanja zaidi ya nusu, yani mara mbili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mpango mzuri ambao upo sasa, ambao ndio maana ninawasifia sana, katika kipindi hichi cha mpango wa tatu, naona sasa wanaelekea kwenye kupima ardhi katika kiwango cha 300,000 kwa mwaka mpaka 500,000. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini zaidi nijielekeze, na nilisema mwezi Februari, nchi hii ni kubwa, ina ardhi, eneo la ardhi kubwa sana, lakini toka uhuru tumeshapima ni asilimia 25 tu, na najua malengo kwa miaka mitano ijayo itakuwa labda kwa ziada ya asilimia 100, maana yake ni mara mbili kufikia asilimia 45. Lakini ni ukweli tukijielekeza sana ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambao ina watu zaidi ya milioni 6 katika makadirio, kati ya milioni 61 kwa nchi nzima, unaweza ukaona tuna idadi kubwa, na tukiwekeza pale tunaweza tukapata tija sana ya kuinua watu wetu kiuchumi. Na tukiinua watu hawa kiuchumi, maana yake itaenda sambamba kwa maana multiplier effect katika maeneo mengine ambayo yatatusaidia sana kujiinua kiuchumi, lakini vile vile kuongeza pato la taifa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tuseme ukweli. Nimepongeza kwa kiasi, lakini ipo kazi bado haijafanyika. Na mimi muda mwingi naipima kazi ya sekta hii katika mkoa wa Dar es Salaam vis-a-vis mikoa mingine.
Na nipongeze sana katika trendi ya mwaka 2015-16 mpaka 19-20 na hasa miaka miwili ya mwisho, utaona mkoa wa Dodoma vis-a-vis mkoa wa Dar es Salaam. Nilijaribu kupita-pita kitakwimu nikakutana na kitabu kimoja cha hotuba ya Mheshimiwa Waziri cha mwisho wa sekta hii 2021, karibu kama ukurasa wa 170, unaweza ukaona viwanja vilivyopimwa 2018-19 Dar es Salaam ni 25,490, lakini mwaka huo huo Dodoma imepima 71,571. Lakini kwa mwaka uliofuatia 19-20 mpaka mwezi Aprili, wakati inatamkwa hii, walikuwa tumepima Dar es Salaam 11,125, Dodoma 76,000. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa ndipo ninaposhangaa. Ninashangaa kwa kuona kwamba bado hatujaamua kupima ardhi. Tungeamua kupima ardhi hii, haiwezekani eneo lenye watu milioni 6 tunapima ardhi 14,000. Watu wenye watu takriban milioni 2 wanapima 70,000 mpaka 75. Mheshimiwa Naibu Spika, hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini ni ukweli pia katika mwaka 2017-18 Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana aliwahi kutoa kauli moja nzuri sana juu ya kurasimisha ardhi mkoa nchi nzima. Na jambo lilikuwa ni zuri sana. Kwa maana katika malengo yale niliyoyasema kama faida ya kupima ardhi, utaona huko kuinua wananchi kiuchumi. Alitamani kuona maeneo ambayo yameendelezwa kiholela sasa basi watu waweze kupimiwa bila kubomolewa na baadaye hati zile ziwasaidie. Lakini nikisema katika mfano wa kawaida sana, katika mfano wa kawaida Mheshimiwa Naibu Spika, sasa mkoa wa Dar es Salaam kwenye lile jambo la urasimishaji, ambayo nikinukuu kauli ya Mheshimiwa Waziri ambayo aliitoa tarehe 23 Oktoba mwaka 2017, alisema hatutobomoa nyumba ya mtu bali tutaendelea na urasimishaji wa makazi kwa maeneo yaliyojengwa holela ili yawe makazi rasmi na wananchi wapelekewe huduma muhimu kama vile barabara, umeme na maji. Muhimu wapewe hati miliki ili ziwasaidie kiuchumi na waweze kulipa kodi ya ardhi, lakini nitazuia ujenzi mpya holela katika miji yetu kwa mujibu wa sheria. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi, tarehe 23 Oktoba 2017. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme jambo hapa katika kumalizia dakika zilizobakia. Kitakwimu, urasimishaji huu imekuwa donda kubwa Dar es Salaam kama sampo ya nchi nzima. Na Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo, nikienda jimbo la Kibamba kwenye kata sita nabeba kata mbili tu, maana huko kwingine ni nyingi sana. Katika kata mbili tu, katika nia njema ya kupima ardhi hii ili tusaidie sana kwenda kwenye mpango wa tatu, madhara makubwa wananchi walioshirikishwa katika makampuni yaliyosajiliwa kwenye usajili, uthamini na wana mambo kama matatu hivi kwenye yale makampuni. Lakini viwanja vilivyotambuliwa na kupimwa kati ya viwanja 10,000 ndani ya kata moja ya Kibamba ni viwanja 3,000 tu ndio vimewekewa mawe, hati ni 20 katika kipindi cha miaka miwili na kitu. Mheshimiwa Naibu Spika, utaiona. Lakini kata ya Mbezi, kata mbili tu, katika viwanja vilivyopimwa 33,000 hakuna hati hata moja katika kipindi cha miaka miwili na nusu Dar es Salaam ndani ya kata mbili. Lakini fedha ni zipi zimechangwa? Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ile kata ya Kibamba peke yake milioni 890, wakati kata ya Mbezi ninayozungumza bilioni 2.57, ukizijumlisha zaidi ya bilioni 3 zimechangwa na Watanzania masikini, lakini mpaka sasa hawajawahi kuona hati ndani ya kipindi cha miaka miwili. Haya ni magumu hata kuyatamka, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini ndio leo tunasimama tunauzungumza mpango ambao uje utusaidie Kwenda mbele katika kipindi cha miaka mitano 21 mpaka 26. Kwa kweli lazima tuonyeshe tuna nia njema ya kusema haya tunayoyasema ili tuyatende. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi ni shauri. Lakini kabla ya kumalizia kushauri, jambo hili halijawahi kwenda sawa. Tunatambua wakati tunapeleka urasimishaji upande mmoja, watu wanaambiwa wachange fedha zao ili tuende sawa wapate hati. Kuna upande mwingine zaidi ya halmashauri 27 zimepewa zaidi ya bilioni 6 hadi 10. Na tumeona kamati imeenda imetembelea, ilikuwa Iringa juzi tu, na ikakuta zaidi ya milioni 400 waliopewa pale ile halmashauri pale wameshindwa hata kurejesha. Ni revolving lakini wameshindwa kurudisha. Lakini hao waliotoa hela zao zinaenda kupotea. Inawezekana jukumu la wizara kwenye hili ni kutoa hati, sio wale makampuni.
Kengele ya pili imegonga, Mheshimiwa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, lakini nitarudi kwenye sekta kuizungumza vizuri sana jambo hili. Nakushukuru na naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika. Asante.
Asante sana.